Waislamu nchini wametakiwa kuwa na lengo la kusaidiana katika harakati mbalimbali za kimaisha ili kuweka usawa kwa masikini na wasiokuwa masikini. Yameelezwa hayo na Shehe Manga kutoka taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia katika hafla ya ugawaji wa sadaka huko katika kijiji cha Tumbatu Chwaka, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kutokana na hilo, watu wamepata faraja. Watu wengi ambao hawajiwezi kihuduma, wale waliotatizika, aidha hawana jamaa au jamaa wanao lakini hawana uwezo wa kujikimu kwa huduma, aidha vipimo au dawa, sawa, au ndugu wamefarikiana, tunakutanisha, tunasuluhisha, alimradi mgonjwa aangaliwe kwanza. Kama ni wa ndani anatibiwa pale pale Mnazi Mmoja, kama wakwenda Ocean Road tunamsafirisha, kama Muhimbili tunamsafirisha, na kuna wagonjwa tumewasafirisha mpaka India, sawa, wengine tunachangia huduma mpaka wanaenda Israeli kwa nia ya kusaidiana. Sasa bila muunganiko wa fikra hii iliyokuja baada ya kuona madhara, basi kungekuwa na mtihani. Na kupitia hilo ndio tukakuta katika wodi moja kijana wetu huyu Miza, nafikiria alikuwa hajapata kukatwa ule mguu tulipomkuta kitu kama hichi, lakini tukakuta hali ya familia na hali ya huduma ikuwa dhaifu. Kwa hiyo hicho ndio kilichotunganisha mpaka tumefikia hapa. Lakini kimsingi, mbali ya hilo, tulilogundua jengine kule Dar es Salaam, maiti nyingi ambazo ilikuwa zinakufa bila kujulikana wenyewe, ilikuwa zishafika pale mortuary siku 20 21, wanapewa manispaa kule wanaita site, na kinachukuliwa kijiko, bulldozer le naenda nachimba shimo moja kubwa kama hili kwa kijiko. Maiti haichaguliwi ya Kiislamu, iliyo na nguo, iliyo katika mguu, iliyokuwa haina nywele, zote zinatiwa katika shimo moja, zinafukiwa, zikiwa maiti nyingine za Kiislamu hata sijida zipo, lakini hakuna mtu wa kuzinusuru. Sisi tunatoa huduma pale hospitali ya Mnazi Mmoja, tunakuja mara nyingine Kivunge, mara nyingine tunaenda Makunduchi, Kidongo Chekundu, kwa ajili ya kuunusuru umma, ili wale ambao wana uwezo wa kuwasaidia na hawana uwezo wa kujisaidia pale hospitali wawasaidie waliotatizika.
Kwa upande wao, amirati wa taasisi hiyo amesema.
Jamiatu Akhlaqi Islamia ambayo tupo hapa hapa, wanawake wote mnatuona ni wanawake ambao tuko majumbani, lakini tumejiunga katika hii taasisi. Kwa hiyo tunakuombeni na nyinyi insha Allah muwe pamoja na sisi katika kupeleka mbele Uislamu. Kama alivyotangulia kusema aliotangulia, hii ni taasisi ambayo inajitolea zaidi. Hatuna wafadhili, lakini ni sisi wenyewe mchango 500, 200, 300 na ndio unatuwezesha tukafanya haya tuliyoyaona hapa. Pili, kama katibu alivyozungumza, kuwasafirisha wagonjwa ni pesa zetu wenyewe mifukoni. Tunaambiwa unapomuisha mmoja, Muislamu mmoja ni sawa na kuuisha jamii nzima. Tunasaidiana. Kwa hiyo tunaingia katika familia ambayo imekutwa na tatizo, tunakuwa pamoja. Kwa hiyo insha Allah na nyinyi tunawaomba. Pili, tatu, kuna hali ya kuchangia damu. Kwa hiyo tunawaomba jamani, insha Allah itapokuja tukio kama hili, basi na nyinyi mwe wengi kujitolea, wanawake na wanaume, ili kushiriki katika hili, ili kuendeleza kuhuisha Uislamu.
Wito wangu kwamba tujiunge wengi sana ili tupate kusaidiana kutokana na hali inavyokwenda ya Kiislamu.
Akitoa ufafanuzi juu ya kuungana na taasisi hiyo, afisa habari Jamiatul Akhlaqi Islamia amesema.
Tulipokuja huku tulikutana na changamoto pale ambapo tumetokea, namaanisha pale bandarini, lakini Mungu alivyojalia yani katusababishia mpaka tumefika, na alhamdulillah, mtuombee dua turudi salama. Lakini nachotaka kusema ni kwamba taasisi ya JAI, mtu yoyote anayetaka kuingia akiwa ni Muislamu tu, basi tunamruhusu kuja na atafuata utaratibu wetu, na sisi tutamfahamisha jinsi gani ya kufanya na kutekeleza yale ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo hata hapa katika kijiji hichi cha Tumbatu, nyinyi mnaweza mkawa mna umoja wenu wa kusaidiana pale mnapopata matatizo. Kwa hiyo jamani, tunafanya huu utaratibu, na utaratibu huu tulipewa taarifa kwamba ulianzia kule Tanzania bara, sasa hivi uko Zanzibar. Kwa hiyo hata sisi kuna wenzetu walituletea tukaupokea. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa katika hichi kijiji cha Tumbatu, mnaweza mkashirikiana mkawa mna umoja wenu ambao ukawa chini ya hii jumuiya, sawa, mkawa mnasaidiana pale ambapo mwenzenu kafikwa na shida, anaumwa, mnaenda kumtazama, ana shida, mnamsaidia, kwa sababu haimaanishi kwamba mimi nina shilingi 200 akaniomba mwenzangu nikampa kwamba mimi sina shida nayo, lakini mwisho wa siku tunaambiwa kutoa ni moyo, si utajiri.
Kwa niaba ya wanakijiji wenzio waliopatiwa msaada huo, wameshukuru taasisi hiyo kwa kuwapatia msaada huo.
Jina langu Bibi Karim Sheha Haji, mkazi wa Tumbatu Chwaka. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi sina mengi na ya uchache tu, nashukuru kwa kutujalia kupata ugeni huu na tukaupokea vizuri, na sisi tunajihisi tuko kama tuko pamoja na wao, na wao wageni wetu tunawaomba watutakie kheri sisi na tuwaombee dua tuwe pamoja na wao. Alhamdulillahi wa shukru lillahi.
Akitoa neno la shukrani, mwalimu mkuu wa Madrasa Munakibul Kadiria Islamia amewataka taasisi hiyo iwe ni mwendelezo kwa vijiji vingine wenye hali kama ya kwao.
Ni kwamba kwetu sisi ni neema kutokana na ugeni huu, kwa sababu umepita sehemu nyingi sana, lakini Mungu kawaandalia ufike maeneo yetu hii. Kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wageni wetu karibuni tena, karibuni, mjihisi kwamba hapa mko nyumbani na mjihisi koyo penu. Kwa hivyo mimi sina ziada isipokuwa ni kutoa shukurani tu kutokana na shirika hili kwamba tuko pamoja nalo kwa lolote ile ambalo litakalojiri. Kwa hivyo la msingi ni kwamba tutakwambieni kwamba karibuni sana sana, isiwe leo tena ndo tunalagana, kwa maana tunataka kila mara mwe mnatujia hapa.
Sambamba na hayo, alimtembelea mwalimu mkuu wa madrasa hiyo ambaye anasumbuliwa na maradhi mbalimbali ya kiafya. Jamiatu Akhlaki Islamia ni jumuiya ya kuhuisha tabia za Kiislamu hapa Zanzibar. Hamida Mohamed, Riyadh TV.